Shalom, God bless you. My name is Prophet Justine. Mungu amenipa neema tena siku ya leo na ninataka kusema na wewe kuhusiana na ndoto. Naamini kwamba umeshawahi kuota au kusikia neno ndoto. Sasa ndoto ni kitu cha msingi sana kwa sababu ukienda kwenye tafsiri, ndoto ni mafunuo yanayomjia mtu akiwa amelala, na mafunuo hayo huwa yamebeba ujumbe fulani. Kwa ndoto imechukua message ndani yake. Unapoota ndoto, tafsiri yake ni kwamba kuna ujumbe umeletewa kutoka sehemu fulani. Kwa usipuuzie kitu kinaitwa ndoto. Wengi wanateseka leo ni kwa sababu waliota ndoto wakapuuzia. Maisha unayopitia leo, asilimia kubwa ulishaona kwenye ndoto. Kuna baadhi ya watu wanatembea na laana, wanatembea na magonjwa, wanatembea na misiba, wanatembea na shida na dhiki, ni kwa sababu kuna ndoto waliota. Wengine walivipata hivyo vitu ndotoni, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa ya kutafsiri ndoto, lakini pia kukosa watu ambao wangeweza kuwatafsiria ndoto zao, wakajikuta wameshindwa kujua. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukaota ndoto ya onyo kwamba mbele linakuja jambo fulani, lakini unapokosa mtu wa kukutafsiria hiyo ndoto, na kama wewe mwenyewe Mungu akukupa neema ya kutafsiri hiyo ndoto, tafsiri yake ni kwamba hutaelewa nini umeambiwa. So at the end of the day unajikuta unaingia kwenye shida, unasema Mungu, mbona ulisema kabla ya kufanya jambo fulani unakuwa umetupa taarifa, inakuwaje? Kumbe ulishaonyeshwa ndoto lakini hukuelewa maana yake. Hii ndo kesi ambayo inasumbua watu wengi sana leo. Na kwa habari ya ishu ya ndoto, sio kila mtu anaweza kutafsiri ndoto. Hata kama awe mtumishi mkubwa vipi, anaweza asiweze kutafsiri ndoto. So kwa habari ya kesi ya kutafsiri ndoto, kuna watu ambao Mungu amewapa hiyo neema ya kujua kwamba ndoto hii maana yake ni hii. Ukisoma kwenye Biblia kulikuwepo na mtu anaitwa Danieli, alikuwa na wenzake kadhaa ambao nao pia walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini sio wote walikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto. Badala yake kilichotokea ni kwamba Danieli ndo alikuwa amepewa neema ya kutafsiri ndoto. Kwa unaweza ukaota ndoto ukamwambia mchungaji wako akakupa tafsiri ambayo sio, wrong meaning. Unaweza ukaota ndoto ukamshirikisha mtumishi fulani kwa sababu unaona Mungu amemuinua, akakupa tafsiri ambayo sio, au akashindwa kabisa hata kukupa tafsiri. Kuna watu mlitumainishwa tafsiri za uongo za ndoto na watumishi. Silaumu sana, ni kwa sababu hawajui, hawakupewa hiyo neema ya kutafsiri ndoto hizo. Lakini pia sio kila ndoto unaweza kumwambia kila mtu. Unaweza ukaota ndoto kumbe imebeba message ndani yake kwamba kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, kuna mlango Mungu anataka kufungua kwa ajili yako. Sasa unapomwambia kila mtu, maana yake nini? Kuna baadhi ni mawakala wa kuzimu. Kwa unapomwambia ndoto yako, anajua aha, kumbe huyu mtu anakusudiwa kwenda sehemu fulani. Kwa anachokifanya, anatengeneza mazingira ya kukukwamisha katika ulimwengu wa roho. Kwa unakuta kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi kukupa hakupatii. Sio kila mtu unaweza kumwambia ndoto. Sio kila mtumishi unaweza kumwambia ndoto. Kuna wengine ni mawakala ndani yao, hawataki mafanikio ya watu. Ukisoma habari za Yusufu, alikuwa akiota ndoto anawaambia ndugu zake, akiota ndoto anawaambia ndugu zake. Kilichotokea, Biblia inasema kwamba wakamchukia kwa sababu ya ndoto zake na wakatengeneza mazingira ya kumuua. Kwa kuna watu watakuchukia kwa sababu ya ndoto zako, lakini pia watatengeneza mazingira ya kuua kile ambacho unakusudiwa kukipata kupitia ndoto yako. So keep your dream. Mwombe Mungu, tafuta mtumishi sahihi ambaye Mungu atakuwa amempa neema ya kutafsiri ndoto. Umwadisie ndoto yako, lakini pia mwenyewe unaweza ukaomba Mungu, na Mungu asipokupa tafsiri wewe, muombe Mungu akuonyeshe mtumishi ambaye atakupa tafsiri ya hiyo ndoto. My God. Kuna mtu aliota ndoto akamwambia mchungaji wake, mchungaji akampa maana ambayo sio yenyewe. Mwisho wa siku yule mtu anaingia kwenye shida ya kiroho, anaulizwa kuhusiana na ndoto, kumbe kuna ndoto aliota inayohusu hilo swala, ila mchungaji akampa tafsiri ambayo sio sahihi. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa chanzo au vyanzo vya ndoto.
Source of dreams, ndoto unayoota imetokana na nini? Chanzo chake ni nini? Au imetokea wapi? Chanzo cha kwanza cha ndoto ni Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye hiyo Hesabu 12:6, Mungu anasema akiwepo nabii kwenu au mtumishi wangu nitasema naye kwa ndoto. Kwa kumbe Mungu anaweza akasema na mtu kwa ndoto. Sasa Mungu anapoleta ndoto anaweza akakuonyesha kitu kilichopo au kitu kitakacho kuwepo au kitu ambacho kilikwisha kuwepo. Kinaweza kuwa ni kizuri au ni kibaya. Huyo ndo Mungu. Wakati mwingine anatoa direction kwako ya kihuduma, lakini pia the way atakufikisha mahali fulani kupitia ndoto. Kwa Mungu anaweza kusema na mtu kwa ndoto. Na ndoto inakuja unapokuwa umelala. Ni mafunuo unayoyapokea wakati upo usingizini. Chanzo cha pili cha ndoto ni shetani. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 4 mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 15, huyu mtu anasema kwamba nilipokuwa usiku kwenye maono, yani kwenye ndoto, usingizini, anasema nikaona pepo imepita mbele yangu ikasimama, mwili wangu, nywele za mwili wangu zilisimama. Hii ndoto aliyoota huyu mtu ilikuwa imetokana na shetani, ndoto za mapepo. Mara nyingi sana ndoto za mapepo huwa zimebeba kuogofya, zimebeba laana, zimebeba mambo mabaya, zimebeba uchafu. Huwezi kuota unazini mpaka unajichafua na unaamka unakuta kabisa umejichafua, alafu unasema ah, kuna kitu hapa Mungu amenionyesha. Hiyo sio Mungu, huyo ni pepo. Unaota unapigwa, alafu unaamka unakuta una maumivu kwenye mwili, unasema eti ni Mungu amenionyesha. Hapana, huyo ni shetani. Unaota unakula vitu, unakula nyama, unakula vyakula vya ajabu ajabu ndotoni. Huyo sio Mungu, huyo ni shetani, na unakuwa unakula kweli. Mara nyingi sana ndoto za kishetani huwa zimebeba uhalisia wa jambo linalofanyika kwa muda huo. Unaota unaibiwa vitu, unaibiwa vitu, ni shetani. Unaota unakimbizwa, wewe unakimbizwa tu, ni ndoto za mashetani. Unaota unapigana lakini haushindi, unashindwa na tena unashindwa vibaya. Mara nyingi sana ndoto kama hizo huwa zimebeba tafsiri ya kishetani. Na mandoto pia haya ya mashetani yanaweza kubeba ujumbe wa mambo yatakayokuwepo au yaliyopo au yaliyokuwepo. Unaweza pia ukabeba hiyo message ndani yake, lakini mara nyingi huwa yanakuwa ni mabaya mabaya. Lakini pia sometimes shetani anaweza akakuonyesha ndoto kama ya mafanikio. Lengo lake ni kutaka kuibua ashiki, tamaa ndani yako, ili ujikute unatumia akili za kibinadamu na njia ambazo sio sahihi kufika kwenye hayo mafanikio, na mwisho wa siku ujikute unamkosea Mungu. Lakini pia anakuonyesha ndoto nzuri ya mafanikio, alafu unashangaa yale mafanikio huyapati, mwisho wa siku unaanza kumlaumu Mungu kwamba Mungu, si ulinionyesha, mbona imekuwa hivi? Mara nyingi yanakuwa sio Mungu, yanakuwa ni mashetani. Kitu cha kimungu huwa kinatimia. Ukiona hakitimii, ujue kuna mambo hukuyatimiza, na kama sivyo, ujue hicho kitu kilitoka kwa shetani. Kwa shetani anaweza akaleta ndoto nzuri, lakini pia shetani anaweza akaleta ndoto mbaya. Ndoto za kukabwa usiku hazitokani na Mungu. Ndoto za kuota upo na wafu hazitokani na Mungu. Ndoto za kuota unakufa kufa mwenyewe tu unakufa kufa hazitokani na Mungu. Kwa zipo ndoto nyingi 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 sana ambazo huwa zinatokana na mashetani. Lazima pia ufahamu. Sasa unapokuwa vizuri na Roho wa Mungu, kuna ndoto ukiota ukiamka ndani unashuhudiwa kabisa, hii ndoto imetoka kwa shetani, hii ndoto ina maana ya kishetani, hii ndoto sio ya kimungu, au hii ndoto ni ya Mungu. Ndani yako utakuwa unatafsiriwa. Sasa viko vyanzo vitatu. Cha kwanza nimekisema na cha pili nimekisema. Chanzo cha tatu ni shughuli nyingi. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na ule mstari wa 3, anasema kwamba ndoto huwa inakuja baada ya shughuli nyingi. Kwa kuna mtu unafanya kazi, unafanya shughuli mbalimbali, ukilala usiku unaota ndoto, lakini ile ndoto inakuwa haitoki kwa Mungu wala haitoki kwa shetani, inakuwa imetokana na shughuli ambayo ulikuwa unaifanya. Kwa mfano, umelima sana au unasoma kila siku, unasoma sana, alafu unalala kwenye ndoto unaota tena unalima au unasoma. Mara nyingi sana huwa zinatokana na shughuli ambayo unakuwa umeifanya, na mara zote hizi ndoto huwa hazina maana Yaani zinakuja tu kwa sababu yale matukio uliyoyafanya mchana yanakuwa yanajirudia tu ndotoni. Huwa hazina maana yoyote, hazibebi message yoyote. Ila ndoto ambazo zimekuwa zikibeba message ni ndoto zinazotoka kwa Mungu, lakini pia ni ndoto zinazotoka kwa mashetani. Kuna mtu anaota anakula vitu, baada ya hapo anasumbuliwa sana na tumbo. Anasumbuliwa sana na tumbo. Kuna mtu anaota amegongwa gari, alafu baada ya hapo anaamka ana maumivu sana kwenye mwili wake. Huwa ni automatic kitu ambacho kimefanyika wakati huo usiku, kwa kilibeba message kwenye hiyo ndoto. Sasa siwezi nikaja na tafsiri ya moja kwa moja kwamba ukiota ndoto zinazohusu wanyama maana yake ni falme, kwa sababu kuna mahali ndoto za wanyama zimebeba tafsiri ya falme, lakini kuna mahali ndoto za wanyama zimebeba tafsiri ya njaa. Ukisoma kwenye Biblia, Yusufu na Farao anamtafsiria ndoto zake kwamba hao ng'ombe uliowaona tafsiri yake ni njaa, tafsiri yake ni shibe. Kwa hakuna specific meaning, yani siwezi nikakupa maana kwamba ukiota ndoto inayohusu hiki maana yake ni hii, kwa sababu unaweza ukaota ndoto inayohusu hicho kitu na ikawa na maana nyingine. Sasa nikikutumainisha maana moja, tafsiri yake utatafsiri hiyo ndoto vibaya, alafu mwisho wa siku utajikuta unaingia kwenye mambo mabaya, kumbe ulishayaona ndotoni, ila ulibeba tu maana moja. Kwa hakuna specific meaning, hakuna specific translation ya ndoto. Roho Mtakatifu anaachilia hekima ya kutafsiri ndoto papo kwa papo, kwa sababu ndoto unayoota leo ambayo kuna mtu yamkini alishawahi kuota kwenye Biblia inaweza ikawa na maana tofauti na huyo aliyoota kwenye Biblia, ya kwako ikawa na maana nyingine. Kwa mfano, unaweza ukakuta unaota ndoto fulani kwamba unazaa ndotoni, ukaanza kusema kumbe Mungu amekusudia kunibariki uzao nizae watoto, lakini kumbe maana yake unazaa watoto wa kiroho. Yaani unazaa watoto wa kiroho, yani Mungu atakutumia kuokoa watu, na sio ulivyotafsiri kwamba eti utazaa hivi kabisa katika ulimwengu wa mwili kwamba unazaa watoto kama familia. Kumbe una watoto wa kiroho. Lakini kuna mwingine anaota anazaa ndotoni, kumbe amezalishwa na majini mahaba. Sasa hakuna specific kwamba maana moja tu kwamba ukiota unazaa maana yake ni hapa, ukiota unafanya hivi maana yake ziko maana nyingi za ndoto. Kuna watu ambao Mungu amewapa kipawa, amewapa neema ya kutafsiri ndoto. Si kila mtu. Kwa mfano mimi, Mungu amenipa neema ya kutafsiri ndoto. Kuna ndoto mtu akiisema kwa Roho Mtakatifu inakuja tafsiri ambayo ukimwambia ndicho kinachokwenda kutokea. Kwa sio kila mmoja amepewa hiyo neema. Wako baadhi, lakini wengine hawakupewa. Anaweza kuwa ni mtumishi mkubwa, lakini Mungu akawa hakumpa hiyo neema. Kwa Roho wa Mungu, Biblia